Mtazamaji unatutazama ndani ya Bujepa TV, napenda kujitambulisha majina yangu Peter Nikolausi ndani ya Bujepa TV. Ni mtumishi wa Mungu ambaye leo nakuletea neno kwa ufupi ndani ya Bujepa TV. Napenda kutoa shukrani zangu kwa dhati kabisa kwa wale mnaoendelea kutufuatilia kwenye YouTube channel yetu. Endeleeni kutufuatilia zaidi na zaidi na Mungu atawabariki. Nenda tujifunze neno kwa ufupi. Tutaenda tusome kifungu ambayo ni Injili ya Yohana sura ya kwanza na ule mstari wa 6. Biblia inasema palitokea mtu ametumwa kutoka kwa Mungu. Jina lake aliitwa ni Yohana. Mwana wa ufalme unaendelea kunitazama hapo. Biblia inasema palitokea mtu ametumwa kutoka kwa Mungu. Kwa tayari hapo anatuwakilishia anwani ya mbinguni moja kwa moja, ya kwamba Yohana kumbe alikuja duniani, alifanya kazi ya kubatiza kwa sababu alitumwa kutoka na nani? Alitumwa na Mwenyezi Mungu. Je, wewe mtumishi mwenzangu umetumwa na nani? Nakuuliza wewe unanitazama hapo, usifunge simu. Wewe hapo umetumwa na nani? Maana sasa hivi kumekuwepo na elimu nyingi sana. Kuna watu wanajiita wachungaji, kuna watu wanajiita walimu, kuna watu wanajiita mitume na manabii. Lakini ukiangalia affect yao haiko katika Yesu. Yesu alikuwepo hapa duniani kwa kusudi. Yesu hakuwahi kumwombea mtu kwa pesa. Lakini leo hii kuna watu baadhi watumishi wa Mungu wanataka watu watoe fedha kwanza ndipo waombee. Matokeo yake mtu anataka aone kwa fedha. Ndio maana ukienda sehemu fulani, nishawahi kwenda sehemu fulani kwa mtumishi mmoja, kumuona tu mpaka upite kwa watu fulani yani. Yaani kumuona mtumishi wa Mungu mpaka utoe hela sehemu. Kwani vitu ambavyo ni vya ajabu sana vinachanganya watu. Mnawafanya na watu wale ambao wako nje wanaona Yesu kwamba ni wa maigizo, wanaona Yesu na yani hana chochote. Wanamfanya Yesu anakuwa used. Ni kitu ambacho ni cha ajabu sana. Lakini tambua mtu huyo ukimkuja kumchunguza, anwani yake ni ya wapi? Anwani yake inatoka wapi? Ametumwa na nani? Unakuta kuna watu wengine wamejiita, kuna watu wengine wametumwa na watu, kuna watu wengine kwa sababu ya tamaa zao wanajiingiza, mwisho wa siku na kwa wachawi, wanaleta maigizo ndani ya Yesu. Ni vitu viwili tofauti. Kwa mtazamaji unatazama ndani ya Bujepa TV, Yesu yupo na mpaka sasa yupo, anafanya kazi na kazi yake haijawahi kuwa used. Napenda nikufundisha kitu kimoja, mwana wa Mungu, mfalme, mwana wa ufalme unaendelea kututazama hapo. Yesu, nikutolee mfano mzuri kabisa. Kuna watu fulani kwenye Biblia walimfuata Yesu. Walikuwa na mgonjwa. Yesu alikuwa ndani ya chumba fulani hivi. Wale watu wakaona kumpata Yesu ni ngumu sana. Wakabomoa dari ili wampate Yesu, wakamshusha ule mgonjwa wao. Walipomshusha ule mgonjwa wao, Yesu hakuwaomba hela. Isipokuwa alichowafanyia, akamponya ule mgonjwa bila kudai chochote. Lakini leo hii watu wametokea, mara wanauza mafuta, mara maji, mara chumvi. Na cha ajabu, ufunuo sio mbaya, ufunuo wa maji hayo sio mbaya, lakini ule ufunuo haujirudii. Mungu sio used. Mungu ni mafunuo kila siku. Mungu ni mpya kila siku. Leo hii watu wamemfanya Mungu anakuwa used. Amekuwa ni wa maji, chumvi, michanga na kadhalika. Ni nini hicho? Yesu alichanganya tope, akatema mate, akachanganya tope, akampaka mtu. Hakurudia tena kumpaka mtu mwingine. Kuna mtu aliyekuwa na miaka 12, aliteseka akitokwa damu. Alijipenyeza katikati ya kundi la watu wengi, akagusa vazi la Yesu, akafunguliwa, akapona. Yesu hakuwahi kumfungua mtu tena kwa njia hiyo. Napenda nikufundishe wewe unatutazama Bujepa TV, funguka macho. Udanganyifu umeachiliwa kwenye hii dunia. Utapeli upo. Watu wanatumia jina la Yesu kujipatia kipato. Lakini sikiliza nikwambie, Yesu anakuja na anakwambia patawaka mjini moto, kwa sababu unyang'anyi wengi na ushetani mwingi unafanyika mjini.
Watu wamefanya business kwenye jina la Yesu. Watu wanaingiza, wanafanya kama sehemu ya kufanyia biashara kwenye upande wa jina la Yesu. Lakini Yesu hayuko hivyo. Kwa hiyo napenda nikushauri mwana wa Mungu mpendwa, hebu mchunguze yeye mtumishi wa Mungu ambaye unaona anafanya vitu vya ajabu ambavyo huvielewi kwamba ametumwa na nani. Bila kupoteza muda, sitakupotezea muda, nilikuwa nakudokezea tu kidogo ufunguke macho. Nami bila kupoteza muda nitapenda kukushukuru wewe unaendelea kunifuatilia. Endelea kufunguka zaidi na Mungu atakubariki sana.